Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni siku nyingine tena mpenzi mtazamaji ya Jumapili hii hapa nzuri kabisa tarehe 19 mwaka 2017 mpenzi mtazamaji, nikukaribishe kabisa kwa moyo mkunjufu kabisa katika nafasi yetu hii hapa nzuri ya Damka na Magazeti. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji, najua unajiandaa kwenda kanisani au aidha umeshakwenda kupiga misa ya kwanza mpenzi mtazamaji. Sasa ngoja nikusomee magazeti haya hapa chap chap mpenzi mtazamaji. Naanza na gazeti hili hapa la Habari Leo. Habari Leo nakwambia maajabu matatu ya kutibu moyo kupitia mshipa. Alafu nakwambia watakaovujisha siri za takwimu kutupwa jela. Alafu na hapa juu nakwambia Kinyerezi tu yaandaliwa kuingiziwa kwenye gridi, au sio bwana? Moja kwa moja nakuja katika gazeti hili hapa la Habari Leo nikiligeuza kwa nyuma, katika michezo nakwambia Simba haipoi, Yanga kufa na Mbeya City. Hilo ni gazeti la Habari Leo mpenzi mtazamaji. Na kamata gazeti la Nipashe. Nipashe nakwambia upigaji mikataba ya gesi ulivyoshtukiwa, saa 120 za lulu gerezani, muujiza mti wa mlonge. Hilo ni gazeti la Nipashe. Na nikiligeuza kwa upande wake wa michezo kwa nyuma wanakuambia Boko ananuka, minoti Simba. Alafu nakwambia ajibu aachiwa kazi kuiua City. Umeona, hiyo ni gazeti la michezo katika hilo gazeti la Nipashe katika upande wake wa michezo. Mpenzi mtazamaji, nakamata Nyakati. Nyakati wanakuambia nguo za Freemason za tapakaa nchini, Wakatoliki wagoma, Wapentekoste waonya. Alafu juu wanakuambia waumini walishwa mende hadharani. Hiyo ni Nyakati mpenzi mtazamaji. Na kamata Msema Kweli. Msema Kweli wanakuambia wanaosaka uponyaji wa miujiza sasa walishwa mende na majani yenye sumu. Hiyo ni Msema Kweli mpenzi mtazamaji. Na kamata Mzalendo. Mzalendo wanakuambia vijana wapewa ukweli, watakiwa kutotegemea siasa kujikwamua. Alafu hapa anakuambia upasuaji mkubwa wa moyo wafanyika JKCI, walimu watoro kukiona. Alafu hapa anakuambia mabadiliko makubwa katika sekta ya uhamiaji. Hiyo ni Mzalendo mpenzi mtazamaji. Na nakamata gazeti la Dimba hapa. Dimba anakuambia Simba yavunja rekodi 5 Mbeya. Alafu anakuambia iwe jua iwe mvua, Yanga itapendeza. Hilo ni Dimba mpenzi mtazamaji, na ambalo ndio linatukamilishia magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku nzuri kabisa hii hapa ya Jumapili ya tarehe 10 na ngapi hapa mpenzi mtazamaji, tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2017. Nikutakie tu asubuhi njema mpenzi mtazamaji, na endelea kusubscribe channel yako hii hapa ya Mkatavi TV, uendelee kupata habari na burudani zaidi mpenzi mtazamaji.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.